جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منه على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى، فكم من ضال تائه قد هدوا. ثم صلاة وسلام التمان الأكملان على خير البرية نبينا وحبيبنا وقرة عيوننا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اختار نهجه إلى يوم الدين وبعد. Ama kwa hakika shukrani za dhati zinamstahiki Allah Mola wetu, na sina budi kumtakia sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapendwa wanaotufuatilia, Waislamu ndugu zetu katika imani na Wakristo ndugu zetu katika ubinadamu, tunawakaribisha katika kikao yetu, na katika kikao yetu ya leo tutakwenda kumjibu mtu ambaye kwamba alidaisha, yani alipitiliza mipaka akadaisha utume, anajiita Nabii Ilyasa, lakini jina yake anaitwa Isa Hamza.
Naam. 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 Naam.
Alianza na ustadhi, ustadhi ukamshinda, akajipa cheo cha pili, anajiita nabii. Huyu nabii pia ana maswahaba zaidi ya 88 maswahaba, na baadhi yao tumezungumza na wao, wa inna ilaihi rajiun.
Wallahi,
Huyu mtu tumewasiliana naye kwa njia ya simu tukiwa na Sheikh Yusuf, lakini akakataa tuzungumze na tumrekebishe, kwa sababu kuna masingizio amemsingizia Mtume Muhammad sallam, akijaribu kupitisha mada yake na kuzungumza upumba, akachukua maneno ya mtukufu wa daraja akatia na maneno yake, akamsingizia Mtume uongo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili na yeye pia apate, mimi nasema njaa ustadhi,
kama walivyo Wasabato kama kawaida yao, kina Dasha,
aiwa kama walivyo hawa Dacha, Onyango, Timotheo.
kina Timothy hiyo. Naam.
Unajua lazima utie uongo ndio upate unga yako ya siku. Kwa hiyo huyu Iliasi anaitwa Hamza Isa.
Mwanzo alikuwa Sheikh.
Alianza na ustadhi, ustadhi ukamshinda, akaona hata nijipe cheo cha pili.
Naam.
Mimi nimwambia mimi ndio nabii Eliya. Malaki 4 mstari wa 5, nitawapelekea Eliya nabii, ndio mimi. Yaani sijui nikufanyie, yani labda sijui Mwenyezi Mungu alete sijui sijui utaelewaje, lakini Yesu alikuja
Akawa mwanajeshi, ametoka kwenye umeja akaenda kwenye kanali. Sasa mtu anakuwa anadaisha ujenerali, na ujenerali sasa sijui atajiita Mungu.
Naam.
Subhanallah, yani ni masikitiko.
Nadhani Sheikh Yahya kuna hii video ambayo iko latest sana, inazunguka katika
Naam.
Sasa
mitandao
Naam.
bado tunaangalia hili neno corona. Tuangalie jina tena, hili neno, jina lenyewe. Nimesema tutakuja kueleza 19. Kwa nini 19? Bado tuko tunaliangalia jina corona.
kuhusiana na corona, na
Naam, COVID-19.
Jina corona.
ulivyosema ni kwamba ameburuga maneno ya Mtume, na unajua panapo mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi.
Naam, sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ni kweli.
Na tulipozifuatilia zile hadithi ama tulipomsikiza, ilibidi nikakulai nikakuuliza, shekhe wangu bwana, hii hadithi vipi?
Naam. Naam.
Maana mimi mwenyewe nilikuwa sijajua vipi hii hadithi huyu jamaa amekoroga.
Naam.
Ikakubidi upekue pekue vitabu, na sasa hivi unakuja na majibu na kuonesha ujahili na upungufu wa elimu alionao mtume wa uongo, nabii wa uongo, Abu Jahali wa zama hizi katika mji wa Tanzania, jina lake Elias.
Sana. Naam. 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 Naam.
Hebu mchambue kidogo ndugu yangu Yahya.
Tena ni nabii ambaye kwamba ana upungufu wa elimu, ana upungufu wa maarifa.
Naam.
Sasa sijapata kupata nabii mjinga, yaani tutasema ni taira.
Alafu vipi ustadh, wakati unachambua hii hadithi pia tutarudi tuangalie vipi inawezekana awe nabii.
Naam. Naam.
Kwani nabii anaenda shule kusoma?
Sasa nabii anasomeshwa.
Amesoma huyu nabii ameenda primary school, ameenda high school, unamwona mpaka anaandikia watu kwa blackboard.
Naam. Naam. Anaandika kwa blackboard.
Nabii ndio nilisikia hata mwimbaji mmoja anasema Bwana Yesu hana digrii, Mungu wetu
Na mitume hawaendi shule.
At least amefika darasa ya 4 ya 5 anaweza kuandika.
Naam.
Kwa hiyo alianza na hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna dabatan fiha min kulli lawn ma baina qarniha farasu lirakbi. Wa qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma hiya mithlu harb. Alafu sasa akajenga hoja yake chini ya hadithi ya pili ambayo kwamba ndio tunakwenda kuzungumzia leo.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalatha idha kharajna la yanfa'u nafsan imanaha lam takun amanat min qabliha.
Naam.
Yaani vitu vitatu vikitokea vikidhihiri, imani ya mtu haitomfaa kama hajaamini kabla ya hii vitu kutokea.
Naam. Itakuwa imefika. Hakuna kusilimu tena.
Mtume anasema ya kwanza, dhabatul ard wa dajjal wa tulu'i shamsi min magharibiha, yaani jua kuchomoza ikatokea upande wa magharibi.
Ikabadilisha njia yake.
Kawaida tunajua jua inatoka upande wa mashariki inatoka upande wa magharibi. Mtume anasema jua ikitokea upande wa magharibi ikaelekea mashariki, hakuna, yani imani haitomfaa mtu, na bado haijatokea. Na kabla hiyo itokee kuna vitu vingi vitatokea. Alafu Dajjal bado hajafika. Alafu dabatul ardh. Sasa huyu Nabii Taira alijenga hoja yake akasema tului shamsi min magharibiha, jua kutoka magharibi, akasema ni COVID-19, corona.
Naam. Subhanallah.
Corona.
Yaani mtume akashindwa kutaja jua, corona akaitaja ikiwa jua.
Sasa yeye ana maarifa sana na anapata sijui ilhamu wapi, waliyadhu billah. Akasema tului shamsi min magharibiha, jua kutoka magharibi, akasema ni corona hii, COVID-19. Tena anaandika ile kujifanya anajua sana, hii ni COVID-19. Alafu akasema nini?
Qur'ani inauhitaji dabatul ardh. Ndani ya Qur'ani surati Namli aya ya 82 Mwenyezi Mungu anazungumza utawala utakaotokea katika ardhi, ai ardhi almuqaddasatan, ardhi takatifu. Sasa ambao mtume amesema hiyo ngoma ikitokea, kama ulikuwa hujaamini utaamini tena. Ndio maana wanajifunga misikiti na makanisa. Kwa hivyo sasa, kwa mujibu wa maelezo haya, watu wa Mungu, yani mtu ambaye anataraji kuingia peponi kwa Muislamu, na wewe Mkristo ambaye unatamani kukutana na Yesu Kristo utawale naye miaka 1000, msiponisikiliza nini mfuate? Msije kumlaumu Bwana Yesu. Amesema nami nitapeleka mashahidi wawili watatoa unabii. Mimi nimewambia mimi ndio nabii Eliya.
Al-ardh. Akasema dhaba ni utawala mbaya, al-ardhi ni ardhi ya Palestine. Subhanallah. Ya tatu akasema na Dajjali tayari hii namba 6666, anasema hii namba aliyebuni ni Antichrist. Akawa anaandika hapo anasema
Ya 18 ndio nuru ya kumponyesha mtu wa Mungu mtihani wa Masihi Dajjal. Kwa sababu surati Kafi ni 18, 18 ni 666. Lakini surati Kafi ina aya 110. Surati Kafi ina aya 110. Kwa watu waliosoma kompyuta, kwa watu waliosoma kompyuta. Kwa ndio maana Biblia inasema ni hesabu za
Dajjali.
Niliwahi kusoma katika Kasasul Anbiya ambayo hiyo hata ukitaka download, hata kama ni huyo nabii wa uongo Elias, angalie katika Kasasul Anbiya tafsiri ya Dabatul Ardh.
Naam. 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 Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni mnyama atatoka katika ardhi, atatoka chini ya ardhi, katika dalili kuu mojawapo dalili za kuja kiyama.
Naam. Ni kweli. Naam.
Na huyu mnyama atazunguka dunia nzima.
Naam.
Sasa vipi tena huyu mnyama awe ni COVID-19?
Labda tumfunze nabii, kwa sababu ulikataa, tulizungumza naye kwa simu ukakataa, tujadiliane, tukukosoe, tukufunze.
Naam.
Sasa tumeona tukuanike. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema vitu vitatu vikitoka imani haitomfaa mtu, kwanza ni jua kutoka magharibi.
Naam.
Hii sio mambo na sijui ya korona, hapana, ni jua itatoka, watu wataona jua mchana.
Nimebadilisha njia.
Hapa kama hujatubu, yani imani haitakufa. Kama utamrudia Mwenyezi Mungu ujute, hakuna, yani babu itakuwa babu toba maghlub, mlango wa toba utakuwa umefungwa.
Naam.
Na akasema dabatul ardi, huyu mnyama ni utawala, ni muongo,
Huyu ni mnyama, si utawala.
ni muongo.
Kili na hesabu ya mnyama huyo, Huyu ni mnyama, ndio kaandika hii corona, ndio katengeneza, ni mnyama, utawala mpya huu. Hawa wanaotengeneza ni wale wanaotengeneza New World Order.
Na mnyama mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam amemzungumza katika hadithi refu na akazungumza namna atakavyokuwa. Anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Zubair radhiallahu anhu annahu qala ras, yani kichwa ya huyo mnyama, rasu thauri wa ainaha ainu khanazir wa adnaha adnu fil wa qarnaha qarnu il, yani atakuwa na kichwa cha ng'ombe kama ng'ombe vile, atakuwa na macho jicho mbili za kama ya nguruwe, yani mithili yake kama ya nguruwe.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Huyu dabatul ardhi ni mnyama, sio utawala, sio utawala.
Ndio. Sio utawala. Yaani ana tafsiri ya dini ya mtume kibiblia Biblia.
Na wallahi hapa ndio nimejua huyu Taira nabii mjinga ambaye kwamba hana ilmu, huyu hajasoma elimu ya dini kabisa.
Naam. Alafu nabii mwenyewe akaenda, hata alipokuwa akiitwa Sheikh Hamza alikuwa akisimulia vile ameenda chuo.
Naam,
Sasa nabii akasomeshwa na shekhe, alafu akaja akawa nabii.
naam, akakuja nabii. Na maana hawa maprofesa wao wenyewe wanaweza kukejeli.
Naam.
Alafu rasa thauri, sawa wa aina ainu khanazir.
Naam.
Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema nini? Wa anaqaha anaqu naam, yani atakuwa na shingo ya ausri, huyu mnyama ana shingo refu.
Yule ndege yule.
Aiwa, huyu ndege ana shingo refu. Kwa hiyo Mtume amemzungumzia hapa, na kila Ibn Kathir wamechambua, kila Ibn Abbas amechambua. Ibn Kathir anasema katika anasema waqala Ibn Kathir fi bidaya wa nihaya fi akhir zaman, yani takhruju fi akhir zaman, huyu daba, huyu mnyama atatokea katika akhir zamani, sio sasa hivi, mwisho mwisho kabisa, inda fasadi nasi, wakati watu watakuwa wamechafua mazingira, wamefanya ufisadi wa hali ya juu, watarkihim awamir Allah, na watakuwa wameacha maamrisho ya Mungu, na watakuwa wamebadilisha dini ya haki, watabdilihim dina alhaqi, yakhruju Allah lahu dabat al-ard.
Naam.
Alafu akasema Ibn Kathir, qila min Makkah, huyu mnyama atatokea Makkah. Na yeye akasema hii utawala imetokea, huu utawala ni utawala mbaya, alafu ni umagharibi.
Umetokea kule China.
Akasema ni umagharibi. Kwa hiyo inaonyesha namna alivyokuwa huyu Taira anajiita nabii, kwa sababu hapa kwanza mimi nasema ni kiwango cha mwisho ya depression mpaka mtu sasa ukadaisha utume.
Unajua njaa tumbo ina shida.
Naam.
Unajua mimi kwa nini nasisitiza hawezi kuwa nabii?
Naam.
Kwanza, kitu cha kwanza tulisema mpaka katika video iliyopita kwamba huyu jamaa kwanza si Muislamu. Hiyo ieleweke, kwa sababu Waislamu wengine wanahadaika, wanaona wanababaika, huyu jamaa ni kafiri na anaeneza Ukristo.
Ni Padri Hamza Issa ni kafiri ambaye kwamba sasa hivi anatangaza uokovu na anafundisha mpaka msalaba Yesu kasulubiwa, waliyadhu billah.
Anaeneza Ukristo na anatumia Biblia usahau. Hata katika hii COVID-19 hapo na Biblia akawa ananukuu na kuonesha na kueleza pia Wakristo kuwaelekeza. Lakini na akasema yeye, mimi kuna kitu nataka kumuondoa ndani yake. Mimi nataka kumnyima unabii kabisa, na sio mimi namnyima utume. Yesu mwenyewe ndiye anamnyima utume, kwa sababu haiwezekani huyu awe nabii wa Mungu, kwa sababu amesema yeye ni nabii wa Mungu kulingana na kitabu cha Malaki, Malaki 4 mstari wake wa 5.
Kitabu. Naam. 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 Naam.
Hapo ndipo anajipatia unabii.
Malaki 4 mstari wa 5, nitawapelekea Eliya nabii, ndio mimi. Yani sijui nikufanyie, yani labda sijui Mwenyezi Mungu alete sijui utaelewaje, lakini Yesu alikuja akamwambia mimi ndiye Kristo, akakataa. Mimi ndiyo Eliya nabii, Malaki 4:5.
Old Testament Malaki 4:5. Hiyo ndio amenukuu katika hiyo video aliyorekodi juzi, hiyo ambayo anasema ati Suratul Kahf ni sura ya 18 na 18 iko na 63 kulingana na yeye akasema.
Naam. Aka naam. Naam. Naam.
Na katika hiyo Suratul
Allahu alaihi wasallam anasema man hafidha 10 aya min awwali surati al-Kahf usma min fitnati al-masihi ad-dajjal.
Atakayehifadhi aya 10 za mwanzo za Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu atamponyesha na mtihani wa Masihi Dajjal.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukizoea kusoma aya 10 za mwanzo utaepukana na Dajjal.
Naam. Akanukuu hadithi sahihi, man qaraa min awwali surati al-Kahfi 10 ayat usima min fitnati ad-dajjal.
Naam. Naam.
Lakini akatia pumba akasema ati suratul Kahfi na aya 110 na ni sura ya 18.
Naam. Ndio.
Ati ukisoma kikompyuta
Sasa Qur'ani
Suratul Kahf ina aya 110. Kwa watu waliosoma kompyuta, kwa watu waliosoma kompyuta. Kwa ndio maana Biblia inasema ni hesabu za kibinadamu. 110 hii ni binary number ambayo kwa lugha kwa baina kwa namba za kawaida ni namba 6. Ni corona 1 2 3 4 5 6, hii 6 hii ndio 110. Idadi ya aya za Suratul Kahf ni 6. Sasa
Qur'ani isomwe kikompyuta.
Hata kwanza hiyo elimu haipo kabisa. Hata najua ndio ile Abdallah Farsi anasema nini? Elimu ndogo ni udhia.
Ndio.
Alafu Waarabu pia wanasema wao wanasema nini? Mafika yadhharu ala fika, kilicho ndani yako kinadhihirika. Akasema hiyo namba 110 ukibadilisha inakuja 666.
Naam.
Ya continue sir.
Mika 4:5.
Malaki 4:5.
Naam. Naam.
Malaki 4:5.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana.
Aha. Ndio. Unaona, hii ndiyo aya ambayo alinukuu huyu nabii wa uongo ambaye ni Abu Jahali wa kule Tanzania. Amenukuu aya katika Biblia kwamba Malaki alitabiri kwamba nabii Eliya anakuja kabla ya siku ile ya kiyama, ama kama kabla ile siku
mimi ndio Eliya nabii, Malaki 4:5. Wa kabla siku ya yani kabla siku ya katika
kuja. Yesu alipokuja aliweka wazi. Wakati Yesu alikuja akaeleza kwamba already Eliya amekuja ama atakuja baada ya Yesu. Mathayo 17:10.
Naam.
Tusikilize Bwana Yesu anakufuta kabisa wewe Eliya, na tunakutaka sana wewe, tunakuhitaji sana kwa sababu unapotesha watu katika njia ya Allah. Katika Mathayo 17:10 Yesu anasema nini?
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu akisema,
basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
ndio ndio. Wanafunzi wenyewe walishangaa walipomuona Yesu, wakamuuliza Yesu, kwa nini waandishi husema kwamba Eliya yuaja kwanza?
Naye akajibu akawaambia,
Naye Yesu akajibu akawaambia,
kweli Eliya yuaja kwanza.
kweli Eliya yuaja kwanza. Kumbe Eliya alikuwaje kabla ya Yesu?
Kabla ya Yesu hata.
Sio huyu Eliya Moroko wa Tanzania, huyu Eliya wa kweli nabii ambaye alipaa juu mbinguni alikuwa aje kabla ya Yesu, sio baada ya Yesu.
Naam. Naam. Kabla. Alikuwa kuja kabla ya.
So huyu tunashindwa, huyu ametokelezea wapi huyu Eliya Bonoko huyu?
Inasema, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza,
Na kweli Eliya yuaja kwanza,
naye atatengeneza yote.
naye atatengeneza yote.
Ila nawaambia kwamba
Yesu anasema, anafuta kabisa, anamnyima utume na kumfanya yule jamaa kuwa ni nabii wa uongo, na nabii wa uongo kwa mujibu wa Yeremia 13:13 hatafai kuishi.
Naam.
Eliya amekwisha kuja,
Eliya amekwisha kuja, wasimtambue.
wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka.
Kumbe Yesu amekiri Eliya alishakufanya nini?
Kuja.
Kwa hivyo tunataka kujua wewe Eliya, maana unafuatiliaga mpaka mitandao yetu.
Ameshakuja tayari.
Tunataka kujua wewe ni Eliya yupi,
mimi ndio nabii Eliya. Malaki 4 mstari wa 5, nitawapelekea Eliya nabii, ndio mimi.
maana Eliya nabii ameshakuja. Sasa wewe ni yupi kama sio nabii wa uongo?
Na unajua Eliya watakana uchukue maneno kwa sababu naona unaamini zaidi Biblia na unafunza Biblia.
Naam.
Sasa kama unaamini Biblia na unafunza Biblia, Eliya alishatokea na akadhihiri kabla ya Yesu.
Naam.
Sasa huyu Eliya wewe unakuja karne 21 hata sijui ni Eliya mgani? Ni Eliya Bonoko.
Ati anataka kusema yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katabiri kuja kwake, hali ya kuwa Qur'an sura ya 33 aya 40 Allah anasema nini sasa hivi?
33:40.
Anataka kusema kwamba yeye huu utume wake ni kama ametoa kwa Nabii Muhammad. Anasema kuna kitabu hivi tafsiri ya Ibn Kathir,
Bidaya wa Nihaya.
Ukisoma hapo ndipo inaonyesha kwamba yeye atakuja.
Akisema utume wa Muhammad, mimi sidaishi utume, mimi nadaisha nini? Unabii. Sasa asikize hii aya ya Qur'ani namna ilivyokuja, haijakuja kwa utume, kwa sababu utume tayari Allah alishaufunga.
Ashafunga
Unabii. Naam.
Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Naam. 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 Kwa hiyo mwenye amefunga khataman nabiyyin wa khataman nabiyyin ni mwisho.
kabisa, hakuna mtume mwingine, ndio wa mwisho. Na kama kuna mwingine wakuja ni 43:61.
Naam.
Hakuna, yani kama kuna mwingine anaye, kama sio Muhammad, yule ambaye anafaa kuja zama hizi ni huyu peke yake.
Naam. Naam. Kabisa, kabisa.
43:61.
Na sio kuja ni kurudi.
Naam.
Kurudi
Naam.
Hakuwa Nabii Isa ila ni muda tuliomneemesha na
hakuwa Nabii Isa, ndio
Sana.
tukamfanya mithali nzuri kwa wana wa Israeli.
43:61,
61. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
ndio aha, hii.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'an ilishamaliza kila kitu.
Naam. Naam. Na
Sasa ambaye aliondoka anayetarajiwa kurudi zama hizi ni Nabii Isa.
ni Yesu.
So angejiita Yesu ingekuwa afadhali, tungeona kweli hii ni dalili ya kiyama, kwa sababu mojawapo wa dalili 10 kama zilizotajwa zile za dabatul ardhi, hizo jua kubadilisha njia yake, mojawapo ni wa hiyo dalili ni kuja Nabii Isa.
Kabisa.
Sasa yeye yake iko wapi?
Utume wake.
Utume wake huyu Elias.
Na Nabii Allah Isa atarudi kama mja wa kawaida, na atakuja kama imamu, atakuja kama maamuma.
Naam. Naam.
Na kazi atafanya ya kwanza ni kuja kuvunja misalaba, kuua nguruwe, na atahukumu kwa hukumu ya Qur'ani.
Naam. Naam.
Bi maana atawaelekeza watu, atakuja kufundisha Injili, atakuja kuwafundisha watu hii katiba ya Qur'ani watu waifuate.
Naam.
Kwa hiyo atakuja kama maamuma, hatakuja kutangaza mimi nabii, mimi mtume, hapana.
Naam. Naam.
Hata watu kuja kumuona watakuja kushangaa, huyu tumekaa naye hiyo muda wote na hatujajua kama ni mtume ama nabii.
Alafu angalia, atakayemtambua peke yake ni Ahmad.
Naam.
Unajua kuna hizi dalili 10 za kubwa za kukaribia kiyama.
Mahdi. Naam. Naam.
Mojawapo kuna huyu Mahdi ambaye ni imamu, ndiye atakayekuwa imamu zama hizo atakazokuja Nabii Isa alayhi salam.
Atatokea.
Na huyu Mahdi ndiye peke yake atatambua kwamba huyu ni Nabii Isa, kwa sababu atakaposhuka itakuwa kulingana na tafsiri ya Kasasul Anbiya, atakaporudi huyu Nabii Isa atarudi wakati wa sala fajiri, na atakayekuwa anaongoza ile sala atakuwa ni Mahdi.
Kabisa. Fajiri. Naam. Naam.
Atamuona wakati sala imekibiwa, atamuona Nabii Isa, atampisha aongoze ibada, lakini Nabii Isa atakataa, atasema mimi sio imamu, wewe ndio imamu wa zama hizi.
Anakuja. Kabisa.
Ataongoza ibada wakati ule.
Na Mahdi ataswalisha.
Na ndio hicho kipindi Nabii Isa anatoka kwenda kupigana na Dajjal.
Kabisa.
Hii ni dalili yaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupangilia haya maneno vizuri, kuonesha kwamba haiwezekani Dajjal ama haiwezekani sasa hivi ikiwa Nabii Isa atakuja kumwangamiza Dajjal, haiwezekani Dajjal awe amekuja na Mahdi bado atakuja.
Naam. Sana.
So kuna zile steps, lazima kwanza awepo Mahdi ndio aje Dajjal na ndio aje nani? Nabii Isa.
Naam.
Sasa huyu anatuambia Dajjal ndio amefika tayari, ako wapi Mahdi?
Na kabla Dajjali kutokea kutakuwa na miaka 300, yani karni tatu.
Naam.
Karne ya kwanza Mwenyezi Mungu atasitiza mvua haitanyesha kabisa kwa karne moja.
Subhanallah.
Karne ya pili ardhi haitatoa matunda yake, mimea, chakula hatutapata.
100 years hakuna mvua.
Itapita karne tatu ndio atokee Masihi Dajjal.
Naam.
Watu watakuwa na njaa, watu watakuwa tayari, wako tayari kuuza dini yao kwa ajili ya kufanya nini?
Ya tumbo.
Ya tumbo. Atatokea Dajjal. Kwa hiyo sasa hivi hatuoni shida yoyote. Kwa hiyo Yeye nadhani Sheikh Yusuf huyu mtu alipokosa wafuasi katika Uislamu, kwa sababu katika Uislamu mimi nilichelea hata angepigwa bakora.
Naam.
Aliona Waislamu ni watu huwezi kuwadanganya.
Ndio.
Na upande wa pili unabii unaweza kujitwika, utume unaweza kujitwika, unaweza kujiita jina yote unataka, hata mighty prophet.
Kwani hapa Kenya mitume tuko na wangapi?
Wengi sana tuko wanajiita mighty prophet, yani ndio mkubwa kabisa.
Tuko na Prophet Awol. Tena wakubwa. Na sijui wamepotelea wapi wakati huu wa corona.
Corona imeziba kila kitu.
Saa hii mimi nimeona mpaka kuna makanisa inaitwa nini, Laboratory of Christ Ministry.
Naam.
Na saa hii tunatafuta dawa ya corona. Wako wapi hao?
Wamejificha.
Wamejitokeza pia.
Mitume Kenya tuko nao.
Naam.
Kuna ule na kuna huyu Ng'ang'a.
Ng'ang'a.
Ng'ang'a amejitokeza juzi, nimeona kwa mtandao, tutaiweka kwa inshallah kwa editing. Anasema yeye angepewa na serikali hii kazi ya corona.
Alafu anasema afungiwe.
Afungiwe na wale wagonjwa, atawatibu wote, wala hana wasiwasi.
Na anaongea maneno akiwa quarantine nyumbani kwake amejifungia.
Kwanza
Anarekodi. Kwa hiyo tunaanza radi sasa hivi.
Naam.
Nabii Ilyas kama mnavyomsikia katika clip anaongea, amenukuu Ufunuo 13. Yaani bi maana hapo ndio mada yake inaanzia.
13:16.
Hapa ndio mada yake inaanzia. Na tutasoma hii andiko kwa sababu sisi tunapomjibu ama tunapomrudi mtu, hatutaki kumrudi mtu kwa uongo. Sheikh Yusuf, nafikiri tutaanzia hapo.
Naam.
Tutaanzia hapo. Na akasema hii COVID-19 ni hesabu ya kibinadamu na ilizungumzwa mpaka na Biblia, akanukuu ile andiko. Na ndio ukitaka kujua pia
Tatu. Ufunuo 13 mstari wa 18 unasema hapa ndipo penye hekima. Hapa kwenye korona hapa ndipo penye nini? Hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Huyu ni
zetu pia hawataki kufuatilia kitabu yao, hawataki kusoma kitabu yao. Kwa hiyo alikoti nabii wa uongo, alikoti andiko hiyo. Hebu isome sherehe.
Ufunuo Yohana
13:16.
13:16.
Anza 15.
15.
Naam.
13:15.
Naam.
Inasema hivi 15. Akapewa kutiwa pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya wote hao wote waliosujudia sanamu na mnyama wauawe, na yawafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vyao vya nyuso.
Naam. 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 Akasema huu corona ni mnyama. Corona.
na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Huyu ni mnyama, ndio kaandika hii korona, ndio katengeneza, ni mnyama, utawala mpya.
Angalia sasa, tunataka tuangalie pia contradiction, mgongano wa maneno, kwa sababu muongo hujisahau. Yesu anazungumza hii maneno tena baadaye na teremka 16 hapo sasa ndio alianza kuandika kwenye ubao na kuwatafsiria watu.
Ndio.
Tena kwamba mtu yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Naam. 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 Naam.
Hapa ndipo penye hekima.
Naam.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Naam. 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 Akaandika 6 6 6. Akakuja akafanya hesabu yake kwa ile neno corona.
Akatafuta hesabu yake akaunganisha kutoka huku na huku, anaunganisha.
Na sio kutafuta Sheikh Yusuf.
Naam.
Hii hesabu amechukua, ameenda kucopy paste kwa msanii wa Bongo Flava.
A ni 1, B ni 2, C ni 3, D ni 4, E ni 5, F 6, G 7, H 8, I 9, J 10, K 11, L 12, M 13, N 14, O 15, P 16, Q 17, R 18, S 19, T 20, U 21, V 22, W 23, X 24, Y 25, Z 26. Okay, kwa ziko 26. Ko, ro, na. Okay. C ni 3, O ni 15, R ni 18, O ni 15, N ni 10 na ngapi? 14, A ni 10, A ni 1, 2 plus.
1 14 15 15 30 48 63 na ile 3 66. Corona 1 2 3 4 5 6, herufi 6 6 6 6.
Yaani si unabii kapata huu.
Nabii anakwenda kukopi waimbaji wa muziki ya Bongo Flava. Kuna huyu kuna Roma Mkatoliki.
Na nadhani anafuatilia tushamjua. Naam.
Na ndio hiyo clip ya Roma Mkatoliki mnaona.
A ni 1, B ni 2, C ni 3, D ni 4, E ni 5, F 6, G 7, H 8, I 9, J 10, K 11, L 12, M 13, N 14, O 15, P 16, Q 17, R 18, S 19, T 20, U 21, V 22, W 23, X 24, Y 25, Z 26. Okay, kwa ziko 26. Ko ro na. Okay. C ni 3, O ni 15, R ni 18, O ni 15, N ni kumi na ngapi? 14, A ni 10, A ni 1, 2 plus 1 14 15 15 30 48 63 na ile 3 66. Corona 1 2 3 4 5 6, herufi 6.
Roma Mkatoliki kafanya hiyo hesabu. Nabii Taira akakwenda akachukua ile hesabu, akakuja akadaisha ni ufunuo na yeye amefunuliwa. Akafanya ile hesabu.
Kumbe ni usanii.
Hesabu yakuja vipi?
Naam.
Ikakuja 60, yani ile maandishi yakuja 66 namna mnavyoona.
Naam. Naam.
Akatia sita yake ili iendane na Biblia. Biblia inasema 600.
66.
66.
Sasa ili iendane na matakwa yake
Unaona ilitoa nambari 66, haikutoa 666.
haijatoa. Sasa lakini sasa ili awafurahishe watu na apate unga, akatia na sita.
Naam. Naam.
Na kwa sababu ndugu zetu upande huo mwingine, ndugu zetu katika binadamu hawana yani utatafsiri tafsiri yoyote bora ala kuli hali, yani huwezi kuulizwa na mtu yote. Ingelikuwa ni upande wa Uislamu tungemhoji umetoa wapi?
Naam.
Akatia 6 6,
Akaongeza Biblia.
Akaongezea namba 6.
akasema ni hesabu ya kibinadamu 6 6, yani ile hesabu imekuja 66 kama alivyokopi kwa mwimbaji Roma Mkatoliki, lakini yeye akatia sita
Sawa, CORONA. Hizi herufi CORONA ziko sita. Ziko sita hizi CORONA ziko sita. Lakini C ni herufi ya tatu, A B C, yani ni herufi ya tatu. O ni herufi ya 15. R ni herufi ya 18. O ni ya 15, N ni ya 14, A ni herufi ya kwanza. Ukizijumlisha hizi namba unapata 66.
nyingine, sijui ametoa wapi. Akasema hapana, na hii mnaweza kuona, tizama sasa upande wa pili. Akasema mnaweza kuona ni upande wa Biblia tu, hata Qur'ani.
Hana.
Subhanallah. Na hapa sasa walifanya makosa kabisa.
Akadhihirisha ujahili na kutokuwa na elimu.
Na akasema sura ya 18.
Suratul Kahf
Akasema 18 na iko na aya ngapi?
iko na 63 110.
Waislamu labda kuna mtu anasema ni Biblia hiyo. Je, kwenye Qur'ani? Qur'ani, ndani ya Qur'ani sasa Mtume Muhammad sallallahu,
Akasema 18 kuchanganya na 110 kikompyuta. Allahu Akbar.
Kikompyuta
Kwa hiyo nabii anakwenda kiko
sio kiwani, hajapata ufunuo.
Si nabii wa .com na nabii Taira.
Ndio.
Sasa nabii akaenda kikompyuta akasema 110 hii namba ni coded. Akasema tena hii namba ni coded number. Coded number.
yani kicoded language, kibinary, kicoded language wenyewe waliotengeneza ni hawa jamaa.
Inakuja 6 6. Mnanielewa watu wa kompyuta? Yaani subhanallah, ni mtu ambaye kwamba anajaribu kujenga hoja. Yaani
Anatafuta vitu ni unga, alafu anasema kwa nini msikize maneno ya watu, maana anajua yeye ni uongo na wasomi watatoa
Naam. Naam.
Wasikize yeye wa inbox na si tumemuita kwa kikao akakataa.
Na tumeongea naye na tukaongea mpaka na hao wote, tukaongea na huyo sahaba anaitwa Abdullahi, sahaba mkuu.
Tukaambia tuongee na masahaba zake. Hapo na masahaba. Na sahaba mkuu. Naam.
Sahaba mkuu anatuambia bana, tukamuuliza kwanza, wewe sahaba, kabla hatuja kuhoji kuhusu Nabii Ilyas, umetoa wapi usahaba?
Naam.
Bidaya wa nihaya, aya ngapi? Ati mashehe bana, nyinyi watu mnalingania dini, mnaweza kuwa na elimu zaidi.
Muna elimu zaidi yetu.
Kwa hiyo maswahaba wenyewe wajinga.
Sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sio masahaba.
Na na na
Maana kina Abubakar wanatuzidi, kina Umar wanatuzidi radhiallahu anhu.
na na na
Wao wako na daraja za juu. Lakini sisi hapa wafuasi wa Muhammad tu tumezidi, tuko na elimu kama alivyosema, na tunaweka hiyo audio, maana amesema sahaba mwenyewe amesema sisi tunasilimisha watu tuko na elimu kuliko wao masahaba wao.
na na tuko na audio zao, tumezungumza na wao na tutawaanika hao maswahaba. Hoja ya pili, msikilizeni, akasema corona ni imetengenezwa.
Naam.
Huyo huyu ni mnyama, ndio kaandika hii corona, ndio katengeneza, ni mnyama, utawala mpya huu. Hawa wanaotengeneza ni wale wanaotengeneza New World Order, Illuminati Family, Freemason, ndio wametengeneza corona hii. Gogu na Magogu ndio wametengeneza hii, kwa sababu
Akasema tena imetengenezwa na nani? Imetengenezwa na mafrimaso, mashetani, na wametengeneza na hii coded number.
Naam. Ndio.
Akasema corona ni kitu imetengenezwa.
Naam.
Hapa ndio tena akakuja akatia dosari katika maneno ya mtukufu wa daraja na akapindulia mipaka.
Naam.
Akasema Mtume sasa amesema vitu vitatu vikitoka imani haitomfaa mtu, na hadithi kweli amesoma hadithi sahihi, hadithi sahihi kabisa.
Hadithi amesema ndio.
Ni alama tatu kubwa za mwisho. Dajjali ishatoka, ile khasfu itakayosukuma watu ishatoka. Hii ni alama tatu ya mwisho.
Mpaka Mungu watakuwa wametoka.
Wametoka Yajuju Majuju, washafanya ufisadi. Hii ni alama ya mwisho itatokea, ni jua kutoka magharibi. Akasema jua ni corona. Sikizeni ujinga sasa. Hapa ndio tunasema nabii mjinga. Akasema corona.
Yaani leo ametafsiri jua corona kama vile kule kanisa. Yaani wewe Elias umeenda kanisani umekuwa tu kama watu wa kanisa, tumekuwa bure kabisa. Kwa sababu sisi watu wa huku zetu tunasemaga bure kabisa. Kwa sababu gani? Angalia, wao watu wa kanisa wamezoea kubadili maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Nabii Musa alipoambiwa vua viatu vyako miguuni mwako, maana nchi unayosimama ni nchi takatifu. Walibadilisha wakasema hiyo sio viatu vya kawaida, ni viatu vya rohoni. Hivyo hivyo ule ujahili, baada ya yeye kuritadi na kurudi kanisani, Eliasi amekuwa jahili, anatafsiri jua kuwa ni korona.
Naam.
Huu ni ujahili, ujahili, ujahili wa mwisho.
Na si ndio wale makafiri wanaigana.
Naam.
Wewe tunapomuuliza Mkristo anasema ilikuwa sio kiatu ya mwilini, ilikuwa ni kiatu.
Ya rohoni.
Eliasi pia ndio wale wale.
Anatafsiri korona kuwa ni jua.
Ndio wale wale. Ana ashai ile fikra za kikafiri.
Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam ashindwe kujua jina korona, Mchina ajue korona, Mtume aite jua korona.
Naam. Naam. Naam.
Unadhalilisha mtume wetu, ushindwe.
Sana. Pepo mchafu. Kwa hiyo ya pili akasema mnyama ni utawala mbaya, mnyama huyo ni dabatul ardhi.
Naam.
Atatoka wakati wa dhuha, mida hiyo saa 4 saa 5 atatokea katika mji mtukufu wa Maka, watu wakiwa wanamuona.
Naam. Naam.
Huyo mnyama atakuwa anakwenda akizungumza na watu. Baadhi ya wanazuoni wanasema atakuwa anakwenda akizungumza na watu akiwaweka kati, akiandika wewe ni muumini, wewe ni kafir, wewe ni muumini, wewe ni kafir, na watu hata watu watakaokuwa sokoni watakuwa wanajuana, huyu ni muumini, huyu ni kafir.
Ndio.
Huyo mnyama hakuna tauba.
Na hakuna toba tena sasa. Wewe umeandikwa kafiri ni kafiri mpaka kiama.
Sasa Sheikh Yusuf, mimi nakupatia hiyo. Hii maiki hii ni mkate, hii ni mkate. Unaona mimi ni mkate hii?
Hapana, ni maiki.
Ni mkate.
Ni maiki.
Sasa mnyama ni utawala mbaya.
Huu ni ujahili wa Nabii Elias, huyu nabii wa uongo.
Elias ni taira.
Na Yesu alisema
Wallahi, wallahi nasema hivi, wallahi Elias ni taira.
Yesu anasema katika Mathayo 24:24, anasema kwamba watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watawapoteza wengi hata wateule.
Naam. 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 Naam.
Tunaona amepoteza masahaba 80.
Na uzuri alikosa soko Uislamu, unajua Uislamu hata ule wa mwisho yule kabisa yule utampata barabarani huwezi mpoteza.
Ndio. Naam. Kabisa.
Lakini upande wa pili ujue basi hata sasa hivi ukiingia huko utapata wafuasi kibao.
Hata mlevi.
Yaani upande wa pili wewe bora tu na maneno mazuri utapata wafuasi.
Naam.
Ndio naona Elias alipoingia upande huo Wakristo wote. Hii clip tumetumia zaidi.
Naam.
Umsikize Nabii Elias.
Mimi nimepata katika simu yangu WhatsApp, imekuja nimetumiwa na watu karibu 20.
Naam. Naam.
Unatumiwa hivi, wanakuuliza shekhe vipi? Namwambia huyo ni kafiri tu.
Na hana elimu yoyote.
Na inapita pita kweli. Huyu jamaa anapoteza wengi.
Naam.
Ndio wale Yesu alisema watatokea manabii wa uongo, watapoteza wengi. Anakaa kama Musalama bin Kadhabi tu.
Lakini bila shaka atakuwa anapoteza watu wajinga, kwa sababu hakuna mtu kamwambia jua ni corona
Naam. Si ndio nikasema ni Abu Jahali wa zama hizi kule Tanzania.
kabisa.
Sasa ukiwa Abu Jahali, watakapo kufuata si ni kama wewe tu, wafuasi wako watakuwa tu wajinga vile vile.
Naam. Hoja yake ya mwisho Sheikh Yusuf akasema
Naam.
Sasa msiponisikiliza nyie mnaingia motoni. Mimi nawaambieni nyie Waislamu, kaeni kuniona mimi sifai, mnaingia motoni.
sasa hivi misikiti imefungwa.
Naam.
Nasikia? Msikiti imefungwa, makanisa imefungwa. Msiponiamini mimi, Allahu Akbar, kama nabii motoni mtaenda.
Kama nabii
Msikizeni.
ninamsafisha kabisa yeye kwenda motoni yeye.
Mtaenda wapi? Mtaenda motoni. Bi maana unajua sehemu siku yote safari unayokwenda unaijua wewe.
Ndio.
Kwa hiyo wewe moto anaijua sana zaidi ya kila mtu. Ndio unaona anaitaja taja.
Naam.
Na asipotubu Allah, mabaya atakwenda. Akasema Waislamu watakwenda motoni.
Naam.
Akajenga hoja yake akasema, angalia mufti wa South Africa amewaamrisha Waislamu wabaki manyumbani isipokuwa wale wanaoadhini, na wakiadhini wakifika hayya ala sala watie neno sallu fi buyutikum.
Ndio. Vipi huyu?
Kwanza Kiarabu inamsumbua, akasema sallu ila buyutikum. Hakuna Kiarabu kama hiyo. Sallu ila buyutikum. Wallahi hakuna Kiarabu kama hiyo. Hata mtu wa fasul awwali, mtoto mdogo, hakuna sallu ila buyutikum. Sallu fi rihalikum, sallu. Na imethibiti Mtume katika siku ya Hunaini kulinyesha mvua, akaamrisha iadhiniwe na itiwe hayya ala sala, hii maneno itiwe sallu fi rihalikum, salini sehemu iliyokuwa sehemu manyumbani kwenu huko.
Ndio.
Ni vitu na sisi Waislamu hatufanyi vitu sisi wenyewe kujitakia ama mamufti waamue, hapana, tunafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni kitu imethibiti, sallu fi buyutikum, ile hayya ala sala, sallu fi buyutikum sallu.
Tunafuata Mtume.
Akasema Waislamu ni wajinga,
Hala.
hawajui elimu gani unaambia watu wabaki nyumbani. Akasema angalia mufti, elimu gani unaambia watu wabaki manyumbani?
Hawakuambiwa wabaki, waliambiwa wasali ndani ya manyumba zao.
Hajui kama Waislamu wanaswali. Sasa hivi ndio wakati muwafaka Waislamu tunaonesha watu pia Maka hatuabudu Kaaba wala jiwe jeusi.
Tunasali jamaa nyumbani.
Unajua kuna watu walikuwa wanatutuhumu.
Ndio.
Kwa hiyo hoja za Ilyas ni hoja dhaifu, Sheikh Yusuf.
Mimi nataka kwanza hii ya kubashiria Waislamu moto, anatubashiria kama nani?
Naam. Naam.
Qur'ani ishatubashiria pepo. Msomaji, nataka tumalizie na hili 43:67.
Naam. Naam.
Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatubashiria pepo, yeye anatubashiria moto kama nani?
Naam.
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao, wale walikuwa wakisaidiana katika maasi na sasa wanajuta,
Ndio, ndio. Huyo sasa ni nani? Ni Elias na masahaba zake wanasaidiana katika maasi, siku ya kiyama watajuta. Teremka chini.
ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu.
Naam.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, ninyi na wake zenu mtafurahishwa.
Na walikuwa nini? Allah Ustadhi Yahya ametubashiria Waislamu pepo, janna.
Naam. Janna. Naam. Naam.
Waislamu wanaume, Waislamu wanawake wataingia peponi.
Wanawake. Naam. Naam.
Huyu Elias anatupeleka motoni kama nani? Ashindwe.
Masaika.
Wewe ukumbuke hata Abu Jahali alimbashiria Mtume moto.
Naam.
Na hata Abu Lahab akamwambia tabbat laka ya Muhammad. Na Allah akamwambia tabbat yada abi lahab.
Tabatia hata
Alimwambia uangamiwe Muhammad, umetukusanya kwa sababu ya maneno haya ambayo kwamba hayana msingi. Allah akamlaani. Kwa hiyo hata huyu tunamlaani, wewe ndio utakwenda jikoni, nabii ambaye kwamba hata kitabu hauna.
atakuwa chips. Anategemea Qur'ani na Biblia.
Unakuja kwanza unakuja kutegemea kitabu kimetafsiriwa na wazee 50 kutoka mashariki ya Afrika. Ina maana hata wazee hawa walitafsiri Biblia kwa Kiswahili hao wamekuzidi wewe nabii.
Ya East Africa.
Wewe unategemea maneno na rai za watu. Kwa sababu hakuna kitabu Misikiti imefungwa, makanisa imefungwa, na hata mitandao karibuni itafungwa. Mitandao karibuni. Bibana, hata hii YouTube mnaniona ni hapa.
Huyu kwani anakula kitu?
Huyu kama kuna vitu anatumia huyu, sio kawaida. Anasema hata hii mitandao mnaniona sasa hivi live, mtakosa kuniona. Mtakuja kukosa kuniona. Kama ni kama anawatishia watu kuwa hata mitandao itakuja kufanya nini? Kufungwa. Ina maana corona imekuja kutisha wewe, sio sisi. Corona imekuja kuwatisha watu kama nyinyi ambayo kwamba mna dai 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 dai. Na nabii kwanza wasia, nafikiria Sheikh Yusuf utakuwa na wasia ya kumwambia huyo Taila.
Unajua huyu kwanza hatuwezi mwambia rudi kwa Uislamu kwa sababu amesilimu akakufuru, akasilimu akakufuru.
Hapana. Ni hakuna. Kwanza alikufuru akarudishwa akasilimu. Alisilimu mbele ya mashehe kwa sababu wale mashehe walikuja na vitabu wakampiga ilmu,
Ndio. Akakuta hana kitu.
akasilimu, akasema bana mimi baadaye akaritaji tena akasilimu, tena akaritaji akasilimu. Kwa hiyo huyu ni kusubiri tu Mwenyezi Mungu mwenyewe amhukumu.
Wasia wangu kwake ni awe na subira, hivi karibuni Allah atamchoma katika moto mkubwa sana.
Naam.
Asubiri moto, hiyo ndio wasia wangu.
Kabla Allah hajamchoma atamfedhehesha.
Naam.
Tutamuona tukiwa hai, tutamuona karibuni huyu akitembea amebeba makaratasi na kwa sababu maneno ni kama ile maneno ukienda Mathare, kama wale Rais Kibaki alipoenda kufanya ziara, akakuta kuna jamaa moja, rais alipotoa hotuba yake akasema mimi ndio rais wenu naitwa Mwai Kibaki.
Naam.
Mmoja akaambia mwenzake, angalia huyu. Si kuna mmoja alikuwa anajiita Moi jana. Bi maana kuna mmoja alikuwa anajiita Moi. Maana hata wewe umeanza kuja kujiita Kibaki. Kwa hiyo huyu kudaisha utume, mimi naona ni kwanza hata anapozungumza ni mtu ako na depression nyingi sana. Ni mtu ako na yani msongamano wa mawazo na ni mtu anatafuta yani njia, na wallahi huyu kama hatajiua atakuja kuwa taira aokote uchafu, atakuwa yeye wa.
Kabisa. Hii ndio njia yake ya riziki hii. Ama wazimu.
Kwa hiyo ni kumpatia tu wasia, wacha
Na masahaba zake ndio tuwapatia wasia kufuatilia.
kusingizia Qur'ani, aiwa, na wacha kusingizia hadithi. Tutawacha na maaudio za hawa maswahaba wa huyu mwendawazimu. Tukizungumza na wao na maswahaba Abdullahi, sahaba huyu, sahaba mkubwa kabisa.
Nimezungumza na Abdullahi.
Tunamuuliza umetoa wapi hiyo sahaba? Hata tukaangalia katika Bidaya wa Nihaya. Ni kama vile tu Mkristo unapomuuliza Yesu, wewe Yesu sio Mkristo, wewe mbona unashika Ukristo? Anakuambia soma Biblia. Ukiangalia nipatie andiko hakuna.
Nisome Biblia sijui tukatafute
Mwisho tulipomtia kibano, sahaba akasema mimi sina elimu kama nyinyi, nyinyi ndio mna elimu. Kwa hiyo sahaba wenyewe ni wajinga, mtume mjinga. Wewe unafikiri wataishia wapi?
motoni.
Nabii Ilyas na corona, corona itakushika wewe. Nakomea hapa tukisema wama kana min tawfiqi fa min Allah wa ma kana min khata'i wa nisyan fa minna min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu minhu baraa.
Assalamu.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.